Kwa majina naitwa Richard Kayombo, ni mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipakodi hapa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kipindi hiki cha Disemba ndio kwa mujibu wa mabadiliko yaliyotokea katika kodi za majengo, ni kipindi ambacho kodi za majengo yatakuwa ziwe zimelipwa, kodi za majengo za mwaka huu wa mwaka 2020. Utaratibu umebadilika, sasa hivi kodi ya majengo inalipwa kuanzia Januari hadi Disemba ya kila mwaka na sio Julai hadi Juni kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hivyo wale ambao wanataka kulipa kodi za majengo wanayo nafasi ya kufanya hivyo hadi tarehe 30 Disemba pasipokuwa na adhabu au riba ya aina yoyote ile. Kwa hiyo wananchi tunawasihi sana wajitahidi, kila mwenye jengo popote nchi hii, iwe ni liko katika kiwanja kilichopimwa, kiwanja ambacho hakijapimwa, kodi ya majengo ni wakati wake wa kulipa. Na kodi ya majengo sasa hivi imerahisishwa sana. Nyumba ya kawaida shilingi 10,000 tu. Nyumba ambayo ni ya ghorofa ni shilingi 50,000 kwa kila sakafu. Kwa hivyo imekuwa rahisi, inalipika na mahali pa kulipa ni rahisi sana, kwa sababu unaweza ukalipa kutumia simu yako au kupitia benki. Kwa bahati nzuri mabenki sasa hivi yana mawakala kila mahali. Cha msingi upate control number ukalipe kwa wakati. Nachukua fursa hii kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwashukuru walipa kodi ambao hakika wamefanya kazi kubwa ya kulipa kodi zao tangu tarehe 1 Januari 2020. Najua mwaka huu wafanyabiashara na wananchi wamepitia magumu, ikiwemo ugonjwa wa COVID ambao tunashukuru Mungu katuvusha salama. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo, lakini pia nawashukuru kuendelea katika mazingira magumu hayo hayo, kuendelea kulipa kodi zao kwa wakati na kwa uaminifu, kitu ambacho kimewezesha serikali kutimiza malengo yake na wajibu wake kwa wananchi wake. Tunapokaribia mwisho wa mwaka, niseme tu kwamba tuko katika kipindi cha awamu ya 4 ya malipo ya kodi za mapato, na kipindi hiki kinaishia Desemba 31, kipindi ambacho ni muhimu sana kwa wafanyabiashara, lakini kwetu sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao ni wakusanyaji wa mapato kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wote kwa ujumla. Tunawahimiza kupitia BizTV kwamba kipindi hiki wasichelewe sana na wasichelewe kabisa, wawai walipe kodi zao. Najua tumemaliza na sikukuu hapa za Christmas, lakini bado wanazo siku mbili tatu za kukamilisha malipo hayo ili wasije wakaangukia kwenye balaa la kupata adhabu au riba ambayo ingeweza kuwasaidia kuendeleza biashara yao badala tena kulipa tena kodi ya gharama za ziada na usumbufu kama huo. Kwa tunaomba sana wananchi waitikie haraka wakamilishe malipo yao na kuleta mirejesho ya zile kodi za mapato zinazoangukia katika kipindi hiki. Uzuri ni kwamba tumekuwa tukiendelea kuwaelimisha na kuwahimiza wafanye hivyo. Kwa hiyo kila mmoja atakayesikia basi amfikishie ujumbe na mwenzake.